Siku ya kesho ya Jumatatu,
Tomorrow on Monday,
ninaomba watendakazi wote walioko hapa wanyooshe mkono juu. Kila mmoja anapaswa kufika hapa kesho
everyone's supposed to be here tomorrow
kuanzia saa 10 jioni.
from 4 p.m.
Yako mambo ambayo Mungu amesema na mimi nizungumze pamoja na watendakazi kesho,
There are things God spoke to me to talk to workers from tomorrow,
na nitakuwa na maombi maalum pamoja nao.
and I shall have special prayers with them.
Na siku ya Jumanne
And Tuesday,
nitaendelea na somo la maisha ya maombi,
I continue with the lesson of prayers.
usikose.
Don't miss.
Siku ya Jumatano kuanzia asubuhi nitakuwepo hapa nikionana na mtu mmoja mmoja na kuomba na watu. Siku ya Jumatano
On Wednesday this week, I shall have face-to-face.
nisipomaliza nitaendelea Alhamisi pia. Yaani ni mpaka yule Mungu aliyenikusudia nikutane naye, nikutane naye katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kwa hiyo jiandae na Mungu akubariki. Lakini Ijumaa,
But on Friday, Saturday, and Sunday,
Jumamosi na Jumapili tutakuwa na semina maalum.
we shall have a special seminar.
Semina maalum.
A special seminar.
Na katika semina hii tutakuwa tunashughulika na kile kinachokuzuia.
And in that seminar, we shall deal with what stops you.
Kwa hiyo waalike ndugu jamaa na rafiki.
So invite friends, relatives, siblings.
Wako watu ambao Mungu amekusudia kuwavusha.
There are people that God won't take them over.
Kile kinachokuzuia.
That which stops you.
Namna ya kushughulika na kile kinachokuzuia.
How to deal with what hinders you.
Ijumaa kuanzia saa 10
Friday from 4 p.m.
mpaka saa 2 usiku, na siku ya Jumamosi pia
up to 8. On Saturday
kuanzia saa 10 mpaka saa 2 usiku.
from 4 p.m. up to 8 p.m.
Lakini siku ya Jumapili itakuwa ni tofauti kidogo.
On Sunday it's going to be different.
Itakuwa ni kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni.
It should be from noon up to 6.